Uhali gani mtazamaji wa Big Talent TZ, natumai uko mzima wa afya kabisa. E bwana, tumeungana tena katika chaneli yako hii ili kuendelea kupeana maelekezo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya teki pamoja na kufahamu new technologies. E bwana, kwa siku ya leo katika upande fulani hivi wa kufahamu masuala ya application, niko na jinsi gani una uwezo wa kuconvert nyimbo na ikaja katika upande wa MP3. Huenda labda una video na hauhitaji hiyo video kuiangalia kwa wakati huo, unataka kuisikiliza, yaani nikimaanisha video ya nyimbo. Sasa unataka kuisikiliza tu. Je, unauwezaje kuitoa katika upande wa video MP4 na ukaileta katika upande wa MP3 na ikawa ni official MP3 ukaisikiliza wakati wote ambao unahitaji wewe, kwa quality ile ile ambayo umeitoa katika MP4 na quality ile ile itakuja katika upande wa MP3. Zoezi hili utalifanya pasipokuwa na internet, yaani namaanisha unaweza ukawa offline kabisa na ukafanya hili zoezi. Na hii application ambayo utaitumia ni free application, hautahitaji kudownload application au ukafanya hili zoezi online, hapana. Ni application gani inafanya zoezi hilo? Nadhani utakuwa unashangazwa na app hii ambayo nitakwenda kukuelekeza mtazamaji. Unaweza ukawa unafahamu app hii huwa inafanya kazi fulani, lakini leo kuna kazi nyingine ambayo huwa inaifanya application hii ulikuwa haufahamu. App hii inaitwa Sender. App ya Sender nadhani utakuwa unaifahamu. Naweza nikaja katika app ya Sender nikuonyeshe ukiwa katika upande wako wa menu ya simu yako. Yes, uta scroll. App ya Sender ni hii hapa, kama unaweza kuona imeandikwa hapo Sender. App ya Sender kazi yake ni kurusha files kutoka katika simu moja kwenda katika simu nyingine, au kureceive file kutoka katika simu moja kuja katika simu yako. Sasa leo nakuonyesha kazi ambayo Sender huwa inafanya pasipo na wewe kufahamu, ni kuconvert music kutoka katika MP4 au mziki wowote ule wa video kuja katika audio. Inaweza ikawa ni mziki, inaweza ikawa ni video yoyote ile ambayo umeipata sehemu na unataka kuiconvert uisikilize pasipo na kuitazama. Kwa hiyo utataji faili lako la Sender. Yes, hapa nimekuja tangazo, utalisubiria na utaliskip hapa. Yes. Baada ya kuingia katika upande wa menu ya Sender, kama unaweza kuona kuna hizi option za chini hapa kwenye Sender, sehemu ambayo imeagamana na sehemu ambayo inahusika kwenye masuala ya kurusha na kupokea. Hii hapa ya pembeni upande wa kushoto imeandikwa to MP3. Hiyo ndio sehemu ambayo wewe unaweza ukaconvert hapo mziki wako. Kwa hiyo utabonyeza hiyo sehemu to MP3. Baada ya kubonyeza hapo, utaona hapa juu zimetokea hapa, nasema select video. Bonyeze video ambayo unahitaji. Utabonyeza hapa ili kwenda katika faili lako la video. Baada ya kuingia katika faili lako la video, utaona video zako zote ambazo zipo katika simu, na utahitaji video yako ambayo unataka kuconvert sasa kutoka katika upande wa video kuja katika upande wa MP3. Utaziona video zako zote hapo. Kwa hiyo utachagua video ambayo unaitaka wewe uibadilishe. Mfano mimi, okay, ngoja nitafute video ambayo nahitaji. Nataka video hii hapa, nitaibonyeza hii hapa. Baada ya kuibonyeza automatically itaanza kuconvert. Hapa kama unavyoweza kuona ile zoezi linabadilisha kutoka kwenye MP4 au kutoka kwenye aina yoyote ile ya video kuja katika audio. Na baadaye ikishamaliza, ikishafika 100% itakwambia hapa zoezi limekamilika. Yes. Na hatimaye zoezi limekamilika. Kwa hapa nina uwezo wa kutouch video ukaisikia. Ilikuwa ni video, sasa inaweza ikaplay kama audio. Naweza nikaibonyeza kwa mfano.
Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribisha sana kwa mara nyingine.
Yes, kama unavyoweza kuona hapo imesha convert kutoka katika video kuja katika audio. Kwa zoezi la kuconvert limefanyika bila kuwa na internet, bila kuwa na application yoyote ambayo labda inaweza ikaongeza wingi katika simu yako. Kutumia Sender tu una uwezo wa kuconvert kutoka kwenye mziki wa video kuja katika mziki wa audio. Yes, na hii utaipata wapi sasa? Tubaki. Utakuja katika faili zako za simu. Yes. Ukaja katika faili zako za simu, itajitengenezea faili lake lenyewe hii converter ambayo ipo katika Sender. Itakuwa imejiweka pembeni na ile Sender ambayo inahusisha masuala ya kutumiana video, audio pamoja na files. Hii itakuwa imejitengeneza peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa sehemu ambayo imeandikwa internal storage, utasubiri load, then baada ya kumaliza utatafuta sasa ile sehemu sasa ya Sender. Yes, utaingia katika yes, audio. Kama unavyoweza kuona ni hii hapa. Kwa hiyo utaingia katika Sender, Utakuja mpaka utaona sehemu ambayo imeandikwa to MP3, utakutana na hilo file hapo. Na kwa sababu hii itakuwa ni audio, automatically utaipata katika faili zako zote za music. Kama okay, nikija kwenye file tena hapa, turudi nyuma, utaona sehemu ambayo nilikuwa nasubiri iload hapa. Yes, kama unaweza kuona katika MP3 zangu imekuja hii hapa audio to MP3, na nikiingia kwenda kuitouch itakuwa ina play.
Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribisha sana kwa
Oh yes, nadhani utakuwa umepata kitu hapo katika video ya leo, jinsi gani unaweza ukaconvert music au ukaconvert MP4 music kuja katika MP3 na ikiwa na quality ile ile na pasipo na kutumia internet yoyote. Wengi wao tulikuwa tunatumia njia hizi kuconvert katika mtandao wa ikimaanisha online. Hii ni Big Talent TZ, tukutane baadaye. Nikuage kwa sasa, endelea kufuatilia Big Talent TZ kila wakati, subscribe kama bado. See you next time.